Serikali imeelezea wasiwasi kufuatia kupungua kwa idadi ya Wakenya wanaotibiwa malaria tangu kuchipuka kwa janga la korona. Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Dr. Rashid Aman anasema hali hiyo imetokana na watu wengi kuogopa kupimwa malaria, kwani dalili zake zinawiana na zile za ugonjwa wa COVID-19. Hayo yamejiri huku idadi ya jumla ya maambukizi ya korona hapa nchini ikifikia 32,803 baada ya watu 246 zaidi kubainishwa kuwa na ugonjwa huo. Idadi ya walioaga dunia kutokana na ugonjwa huo pia imeongezeka hadi 559 baada ya watu watano zaidi kuaga dunia.
Kumekuwa na mtindo unaoibua wasiwasi tangu kuthibitishwa kwa kisa cha kwanza cha maambukizi ya korona hapa nchini mwezi Machi mwaka huu. Wakenya kadhaa wameamua kutotafuta matibabu katika vituo vya afya kutokana na dhana potovu kwamba vituo hivyo sio salama. Kwa mfano, Wizara ya Afya inasema kuwa kabla ya kuchipuka kwa janga hilo, zaidi ya watu 300,000 walikuwa wakitibiwa malaria kila wiki, idadi ambayo sasa imepungua hadi 100,000 kwa wiki.
Majority of those who develop malaria symptoms prefer to go and self-medicate themselves during this pandemic time by purchasing drugs from chemists. Remember that the symptoms are similar, so people might fear that if they go to a facility, they will be tested for COVID-19, and you know all the other issues around the stigmatization of this disease.
Wizara ya Afya inasema hali hiyo ikiendelea, basi maisha ya wagonjwa wengi yatakuwa hatarini.
Majority of those with malaria who fail to seek proper medication in good time when the disease is still mild end up doing so when they have severe malaria. This could complicate their health status, as it is likely that some may lose their lives.
Wizara ya Afya imefichua hayo siku ambapo idadi jumla ya maambukizi hapa nchini imeongezeka hadi 32,803 baada ya visa vipya 246 kubainishwa kutoka kwa sampuli 4149 zilizopimwa.
These commodities for testing are rather scarce and they are in high demand globally. So that supply chain is not very stable. We have done all we can, even working with manufacturers in those countries where they manufacture these products, to try to get special quotas from them to ensure a steady supply chain.
Kaunti ya Nairobi imenakili visa 75 ikifuatwa na Kiambu kwa visa 28, Kisumu 18, Machakos 16, Garissa 13, Lamu 10, ilhali kaunti za Turkana na Migori zilinakili visa 9 kila moja. Wagonjwa 160 wamepona, 120 kati yao chini ya mpango wa kuuguza wagonjwa nyumbani na 34 kutoka vituo mbalimbali vya afya. Idadi jumla ya watu waliopona sasa imeongezeka hadi 19,055 huku ile ya wale walioaga dunia ikifika 559 baada ya watu watano zaidi kupoteza maisha kutokana na ugonjwa huo. Wakati huo huo, Wizara ya Afya imepokea msaada wa dawa za malaria za thamani ya shilingi milioni 73 kutoka kwa kampuni ya Fosun. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.